J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
23-24 Simba aliingia akiwa kwenye nafasi ya 9, kwa maana alikuwa kwenye top 10 akiwa na point 35, na aliingia msimu huu kwa kutazama renki zake kulingana na points alizokusanya kuanzia msimu wa 22-23 ambapo aliingia robo finali akatolewa na Wydad akakusanya point 3. Kwa hiyo akawa 3 mara 5 ilikuwa ni 15, jumlisha na 20 ambayo ni points alizokuwa nazo nyuma ilikuwa 35. Young Africans aliingia msimu huu wa mashindano ya CAF akiwa na pointi 20 ambazo alizikusanya ndani ya msimu huu, kwa sababu alifika finali ya shirikisho akapigwa na USM Alger akakusanya pointi 4, kwa sababu shirikisho bingwa ana 5, unapunguza moja kutoka kwenye Champions League. Kwa 4 mara 5 ambao ndo msimu latest wa nyuma yake kati ya ile mitano ya nyuma, 4 mara 5 20. Kwa hiyo Yanga tu kwa msimu mmoja alikusanya 20. You understand? Kuelekea msimu huu. Sasa kuelekea msimu ujao kuna baadhi ya misimu tutaukata. Msimu wa 18 19 tushaufyeka. Kwa hiyo tunaanza wa 19 20 kuja mpaka hapa. Sasa ukiikata misimu hiyo, maana yake huu msimu huu wa 23 24 ndio utakuwa latest wa mwisho. Utazidisha kwa 5. Kwa hiyo Simba na Yanga so far kila mmoja kashajikusanyia 15 15 mpaka hapa alipofika. Ndio maana ukienda kwenye ile jedwali la CAF 5 year ranking limewekwa plus yani limewekwa greater or equal. Alama ya greater or equal kwa Kiswahili kubwa kuliko au sawa na, kwenye mathematics inamaanisha inaweza ikawa sawa na hii ama zaidi ya hii. Kwa maana bado timu hazijaishia hapo. Inaweza kwenda nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo kuelekea hapa msimu huu utazidishwa kwa 5, wana pointi 15. Msimu uliopita zinazidishwa kwa 4. Kwa hiyo Simba alishia robo alikuwa na pointi 3 mara 4. Msimu uliopita tayari ana 12. Yanga 4 mara 4 ana 16. Ndio maana 16 jumlisha 15 za Yanga zinakuwa 31. Ndio maana Young Africans yuko kwenye nafasi ya 12 sasa hivi, akitoka nafasi ya 18 akipanda juu kwa nafasi 6 kwa sababu amekusanya pointi 31. Tupo.
Tuko pamoja.
Baada ya hapo Simba sasa msimu uliopita kwa sababu alikuwa na pointi 3, zidisha kwa 4 zitakuwa 12. Jumlisha 15 alizokusanya msimu huu. Are we together? Zitakuwa ni 27. Jumlisha 12 alizokuwa nazo misimu iliyopita zitakuwa ni 39. Kwa hiyo unaongelea sasa Simba Sports so far ukitazama kwenye ile table ya CAF anashikilia nafasi ya 5 na yuko sawa na Petro Atletico. Kwa nini watu watajiuliza wote wana point 39 ila Simba kawekwa namba 5, Petro namba 6. Petro amewekwa namba 6 japokuwa wamefungana wote ni watano, lakini amewekwa chini ya Simba kwa sababu Simba amekusanya hizo pointi nyingi kwa misimu ya hivi karibuni. Msimu uliopita alikusanya pointi na msimu alikusanya. Petro Atletico msimu uliopita hakuwa na performance nzuri kama Simba Sports.
Kwa hiyo Simba alikusanya pointi mtawalia.
Mtawalia ama back to back, sio? Kwa hiyo wanakwenda kwenye nafasi ya 5, anakuwa nyuma ya nani? Nyuma ya Ahli, nyuma Wydad Casablanca. Imagine Wydad huyo msimu huu hata robo finali hajaenda, kaishia makundi, lakini bado yuko top 5. Alikusanya mapointi mengi msimu kadhaa iliyopita, kucheza finali karibia mara 3 mfululizo, kucheza nusu finali na kadhalika, sio? Kwa hiyo Wydad anakuwa nafasi ya pili. Nafasi ya tatu wako Esperance Sportive de Tunis. Nafasi ya nne wako Mamelodi Sundowns. Lakini nafasi ya 5 ndo anakuwa Simba Sports. Kwa Simba yuko katika nafasi ya 5, Young Africans wako katika nafasi ya 12. Kwa msimu mpaka walipofikia. Kwa hiyo kwa Young Africans bado ana room ya kwenda mbali. Kwa sababu kwa Simba Sports hata akifika finali ataendelea kubakia kwenye top 5, lakini ataingia mpaka kwenye top 3 pale kwa sababu ya kuwa kuna baadhi ya timu watazishusha. Kwa sababu finali mzee, ukifungwa hata finali una 5, mara 5 ni 25, utakuwa umeboost karibia pointi 20 mbele, au sio? Kwa hiyo so far kwa Young Africans pia kama atafika nusu finali ana room ya kuwapunguza akina Pyramids, akina Zamalek, akina RS Berkane na kuingia kwenye top 10. Kwa hiyo faida ambayo ameipata so far this season, ukitaja vilabu 12 bora barani Afrika, hawa mabwana kutoka Kariakoo Wanathibitisha ule ukubwa wao. Zamani walikuwa wanasema tu vilabu vikongwe, vilabu vikubwa, watu mtu anakuletea hoja. Sasa Tony, ukisema klabu kubwa unamaanisha nini wakati mafanikio hatuyaoni? This time wanadhihirisha ule ukubwa wao kwa hichi ambacho wanakifanya.
Sawa sawa Muro, hapo hapo sasa tunatamani kuweza kufahamu mbali tu na maokoto wanaojikusanyia kutoka kwa goli la mama, ambapo kila mechi wanapata maokoto, kila mechi wanapata maokoto. Je, kwenye hatua ya robo fainali timu zilivyoingia, maokoto wanawapata ni kiasi gani kutoka kwa CAF?
Kutoka kwa CAF umeiweka vizuri. Tena umeanza vizuri kutoka kwa mama wa Kizimkazi, au sio? Kwamba yeye anatoa milioni 5 kwa kila bao. Kwa so far kila timu unajua wamesha score bao 9 na ndio timu ambazo zimefunga mabao mengi CAF Champions League, Simba na Yanga unajua bao 9-9, au sio? Kwa maana tu kwa Mama Samia wameshakusanya kila mmoja milioni 45 45. Au sio bana? Lakini sasa faida ambao wameipata so far, kama ikitokea wanaishia kwenye hatua ya robo finali, tunaomba zifike mbali. Lakini ikitokea hata hatua hii kubwa ya nane bora waliofikia, kwa mujibu wa CAF fungu liliongezeka tangu ameingia kwa Patrice Motsepe, rais wa CAF, ni kwamba ile mirija ya kifedha imekuwa mipana na hata wadhamini unaona kwenye CAF sasa hivi unaona mabango ni mengi. Kwa bingwa kutoka zamani alikuwa analipwa paundi, I mean dola milioni 2, karibia bilioni 5 na ushee 6. Kwa sasa bingwa anakula dola milioni 4, sawa sawa na zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania. Ukitazama timu inayoshika nafasi ya pili iliyofungwa fainali, hawa wanakula dola milioni 2, karibia bilioni 6. Zamani ilikuwa dola milioni 1,250,000. Sasa tukija hapa kwenye robo fainali hapa, ukiishia pale tu, CAF Champions League wana kureward dola 900,000. Sasa ukiangalia mbadilishano wa kifedha, kwa maana currency exchange ya siku za hivi karibuni, kuanzia Jumamosi, Jumapili mpaka leo, kuanzia Ijumaa, nafikiri dola ina change day after day kulingana na position ya shilingi iko wapi. Kwa hiyo utagundua dola ya Kimarekani ilikuwa ni shilingi za Kitanzania 2550. Sasa ukichukua 2550 ukazidisha kwa dola 900,000, kujua pesa hawa ambao vigogo wa Kariakoo watazivuna kwa pesa yetu ya kwenda kununua ile maji ya madafu, kwa mangi kununua dagaa na viazi kwa ajili ya kutoa mchuzi, kupata ugali dagaa dagaa nyanya chungu, pesa ya kwenda kwa mangi kununua nunua unga na sukari, utagundua dola 900,000 za Kimarekani ama 900,000 zidisha kwa 2550 unapata bilioni 2 laki tisa, I mean 295,000. I mean bilioni 2 na milioni 295. Kumradhi, sio 295,000. Dola B baba bilioni 2 milioni M milioni 295. Maana yake ni milioni 300 kasoro milioni 5. Sasa ukichukua kama ile hela ya Mama Kizimkazi ukaidondosha kwenye ile milioni 45 45 ulizozipata, ukachukua tu ile 5 ukabakisha 40, ukaja kuidondosha huku kwenye hela ya CAF, zitakuwa 300 kamili. Kwa ni kama dola bilioni 2 na milioni 300. Ni pesa nyingi, hatuwapangii cha kufanya. Wameipata pesa, hatuwapangii cha kufanya. Wanaweza wakaamua kwenda kulaza ng'ombe kibao pale wakapiga zao supu chapati.
Hawakawii wananchi kunywa supu, hawakawii.
Hawakawi kumshusha ngamia pale. Lakini ni pesa ndefu sana, hata kwa bajeti ya miezi kadhaa, kwa bajeti ya usajili, mishahara na kadhalika, wanajua wataifanyia. Tusiwapangie matumizi wakati hatukuwepo, wakati wanatafuta. Lakini it's a lot of money. Hicho ni kiasi ambacho wanaweza wakakivuna kwa msisitizo, dola 900,000. Kama utaishia hatua ya robo finali ni bilioni 2 za Kitanzania na milioni 295. Ukitaka kujua mpira unalipa, wekeza. Watu wamewekeza.
Na kama hapo akivuka kwenda katika hatua ya nusu fainali.
Nusu finali inakwenda mbali zaidi. Nafikiri ukishia kwenye nusu finali inakwenda mpaka kwenye dola za Kimarekani milioni 1 200 na kama 250,000. Ni kiasi kingine kikubwa cha fedha ambacho ukija convert kwa pesa yetu unaongelea ukizidisha 2550 na dola milioni 1 tu kwanza na ushe, inagonga kwenye zaidi ya bilioni 3 kwenda 4. Kwa hiyo it's a lot of money.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast. Vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.